Leo ninaenda kukuombea maombi ya kuvunja kila vizuizi. Maombi ya kuvunja kila vizuizi. Natambua kwamba kuna watu mpaka muda huu mambo yao yamezuiliwa. Kila jambo likitaka lifanyikiwe linazuiliwa, linabaki pale pale. Anaelekea mahali anataka afanyikiwe, anaelekea mahali anataka ajibiwe, ghafla kinatokea kizuizi, kinazuia mambo yasitokee. Kibibilia kuna vizuizi vya namna mbili. Vizuizi vya aina mbili. Tuna kizuizi cha kimungu ambacho kinasababishwa na Mungu mwenyewe. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 5. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakalini njia zenu, zitafakalini njia zenu. Tafsiri yake ni kwamba kuna vizuizi ambavyo vinaweza vikawa kwenye njia yako ya kumwelekea Bwana au ya kumtumikia Bwana. Hicho kinaweza kufanya Mungu akazuia kuachilia majibu kwako. Hagai sura kwanza mstari wa 8, pandeni mlimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Kwa kuna wakati Bwana anataka afurahie maisha yako. Huenda maisha yako Bwana hayafurahii. Ni kwa nini hayafurahii? Ni kwa sababu ya njia zako za sirini, njia zako ambazo zimekuwa na kona kona. Bwana afurahii hivyo, na kwa maana hiyo anazuia majibu, anazuia asikuachilie, kwa sababu anajua akikupa uhuru wa kupokea kitu fulani hautaweza kukaa kwenye mstari. Kuna watu hawafanyikiwi kwa sababu Mungu mwenyewe ameruhusu asifanyikiwe. Kwa nini ameruhusu? Ni kwa sababu alipowapa mafanikio wakamsahau Mungu, wakabaki peke yao, wakala peke yao, wakajenga peke yao, wakaishi kwa namna peke yao. Walipoponywa magonjwa yao wakaanza kumtumikia shetani. Mungu ana wivu, hataki utumikie miungu mingine. Mungu hajawahi kufanya jambo kwa namna ya hasara. Kila jambo anaporuhusu litokee kwako ni kwa sababu ya faida. Ameshaona mbele, ameona nyuma, ameona sasa, tofauti na wewe unaona wakati uliopo na wakati uliopita. Mstari wa 9, mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu iliyokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Hichi ni kizuizi ambacho Mungu amekiruhusu mwenyewe. Anapeperusha vitu, ni Mungu mwenyewe. Unapata pesa inapeperuka, unapata hiki hiki nakimbia. Ni kwa sababu kuna mahali hujamheshimu Mungu. Wako watu ambao wanapata baadhi ya vitu vinapeperuka, ni kwa sababu hata kwenye fungu la 10 sio waaminifu. Ni kwa sababu hata katika namna ya kumtumikia Mungu kwa muda sio waaminifu. Wengine wanaumwa ni kwa sababu waliacha muda wa kumtumikia Mungu wakaitumikia dunia, hivyo magonjwa yakawapiga yakawarudisha tena kwa Mungu. Nikwambie kitu kimoja, kama Mungu anakutafuta, Mungu amekupenda, Mungu anataka umtumikie, atafanya njia ya namna yoyote ile kukurudisha kwenye mstari. Wana wa Israeli Mungu aliwachagua, Mungu aliwaruhusu wawe taifa ambalo ni la sehemu ya kiungu. Hivyo kuna wakati walikuwa wanaleta kiburi, walikuwa wanapigwa, wanarudi tena kwenye mstari. Kwa maana hiyo unaweza ukajikuta Mungu anakutafuta, unakuta unapata hiki kinaenda hiki kinaenda hiki kinaenda hiki, mengine ni Mungu mwenyewe anaweza kawa anasababisha. Mstari wa 10, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande. Mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Kwa kuna wakati huo ni baraka za kimbingu, huo ni baraka za kidunia, wewe upo tu na ukipata mambo yanavurugika, havikai ndani ya familia, ni kwa sababu kuna mahali njia yako haijakaa sawa sawa. Hili ni jambo la msingi sana. Itafakari njia yako, angalia njia zako. Kama kuna mahali ulimsahau Bwana, na kuja na nimeleta ujumbe huu kukukumbusha, rudi kwenye mstari, usije ukapigwa ukarudi kwa viboko. Lakini jambo lingine ambalo ni kizuizi kikubwa, shetani ni kizuizi kikubwa juu ya maisha yetu. Adui shetani ni kizuizi kikubwa. Unajua adui akiona kwamba ameshindwa kukuingia, ameshindwa kupata mpenyo wa kuingia kwako, huwa anaweza kuwatumia watu wa karibu yako. Anaweza kumwingia mtu yoyote aliye karibu yako, ili mradi tu ayaumize maisha yako, ili mradi tu akukwamishe. Lakini nasema katika jina la Yesu Kristo, kila shetani ambaye anafanya uharibifu ili kuzuia majibu yako, ili kuzuia matokeo yako, ili kuzuia maombi yako, ili kuzuia yale ambayo umemwomba Mungu kwa muda mrefu, leo anaenda kuachia kwa jina la Yesu. Nasimama kama nabii wa Bwana, naenda Angusha kila falme za kipepo ambazo zinaenda kinyume na mipango ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Nyakati wa pili sura 18 mstari wa 20 na 21. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia jinsi gani? Mstari wa 21 akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Kwa utaona pepo anaweza kamwingia mtu yoyote ili aweze kukupa tafsiri mbaya, ili aweze kukusema kwa ubaya. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kukuona wewe ufai, anaweza kukuona wewe ni mbaya, wewe ni mchawi, wewe pengine ni muongo, wewe pengine una tabia hii na hii, kumbe sio vile ulivyo, lakini pepo amemwingia mtu na amemwekea tafsiri nyingine juu ya maisha yako. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya giza ambayo inashindana na wewe ikakuachie kwa jina la Yesu. Sikiliza mtu wa Mungu, Danieli aliwahi omba maombi ya kujinyenyekeza, maombi ya kulia na kugaragara ili aweze kumtafuta Bwana. Maombi yale yalikuwa yamefika kabisa mbele za Bwana. Kitabu cha Danieli sura ya 10 kinazungumza vizuri kwa habari hizo. Lakini katikati ya yale maombi kuna malaika ambaye alikuwa amepewa alete majibu kwa Danieli. Wakati malaika anarudi kuleta majibu ya maombi ya Danieli, akatokea mkuu wa anga wa Uajemi akayazuia yale maombi. Soma kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 14. Utaona alitokea mkuu wa anga aliyazuia maombi yake. Kwa hiyo kuna vizuizi ambavyo vinaweza vikawa vya anga, vizuizi ambavyo shetani anavitengeneza ili akwamishe maisha yako. Huenda ni binti ilitakiwa uolewe muda mrefu, lakini unapata misukosuko kwenye mahusiano. Huenda ni mtu ambaye unatafuta kazi kwa muda mrefu, lakini umekuwa kwenye mapambano kwa muda mrefu. Naongea na mtu ambaye amekuwa kwenye tatizo fulani, kila akitaka atoka kwenye hilo tatizo anajikuta anarudi tena kwenye hilo tatizo. Umekuwa ni mtu ambaye unakuwa kama una mikosi mara kwa mara. Umekuwa na bahati mbaya, umetoka kwa bosi huyu umeenda kwa bosi huyu, unakuta kama matatizo yanaendana. Umetoka kwenye mahusiano haya umeenda kwenye mahusiano haya, unakuta kama vita inaendana. Umetoka kwenye tatizo hili umeenda kwenye tatizo hili, kama vinaendana inaendana. Mapito yamekuwa yanafanana, yamekuwa yanajirudia rudia. Kila ukisema utoke kwenye kitu hicho, hali hiyo inakurudia tena, magonjwa hayo yanakurudia tena, shida hiyo inakurudia tena. Rebo ya dasa ya daka ripa shada. Nimetumwa kama mtumishi wa Bwana nije kuondoa kila kizuizi ambacho kinazuia, iwe kwenye mikono, iwe kwenye tumbo, iwe kwenye ufahamu, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye namna yote ile, kinachozuia usipate mtoto, kinachozuia usipate furaha kwenye ndoa, leo kikaende kuachia kwa jina la Yesu. Nataka nisimame na wewe katika maombi, na utaenda kuona badiliko baada ya maombi haya. Utasikia kuna wepesi umeingia ndani yako. Kama kuna kitu ambacho kilikukwamisha kwa muda mrefu, kimezuia safari, kimezuia mipenyo, kimezuia mambo fulani ya CV zako, ya kazi yako, ya ndoa yako, ya kitu chochote kile ambacho umemwomba Mungu kwa muda mrefu, vinaenda kuachia na mpenyo unapatikana kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nipo mbele zako, ninaomba unisamee kama kuna mahali nimekukosea kwa kujua na kwa kutokujua. Niko tayari kupenya katikati ya adui yangu, niko tayari kuvuka katikati ya vikwazo. E Bwana Yesu, ninavaa silaha za kiroho kwenda kupinga kila kazi za yule shetani kwa jina la Yesu. Kila uzito, kila uharibifu ulio mbele yangu ninaukataa. Kila kizuizi mbele ya maisha yangu kiniachie, kiachie kwa jina la Yesu. Ewe kizuizi, toka kwa jina la Yesu. Ewe kizuizi, toka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. E Bwana Yesu, ninaenda kuomba kwa ajili ya mtu huyu. Ninaomba Bwana kwa mikono aliyoinua wakati huu, ipite nguvu saa hii, nguvu naipenyesha hapo hapo ulipo, nguvu naipenyesha hapo hapo ulipo kwa mkono ulioinua. Na kama kuna mahali pana tatizo, pamekuwa panazuilika kupokea uponyaji, leo pakaachie. Kama kuna kitu chako kwa muda mrefu kimezuiwa, kama kuna majibu yako yamezuiwa, kama kuna pesa zako zimezuiwa, leo unaenda kupokea muujiza. Hiyo madhabahu inayozuia na apisha iachie kwa jina la Yesu, na iapisha iachie kwa jina la Yesu. Ewe pepo, toka kwa jina la Yesu. Ewe kizuizi ambaye unazuia majibu, iwe ni roho ya kifamilia, iwe ni roho ya giza, iwe ni roho ya kukata tamaa, iwe ni roho ya mauti, iwe ni roho ya hofu, toka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ananiambia uko mtu mmoja ambaye kwa muda mrefu umekuwa ukitafuta kupita katika jambo fulani, lakini kila ukifika Sehemu fulani mambo yanafurugika. Rianda saya, nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kizuizi, hata kama ulinenewa ukatamkiwa kwamba utavukaga, utapokeaga, utaweza kufaulu, utaweza kuvuka eneo fulani, hicho kizuizi kiachie. Ewe pepo, piga kelele. Hiyo umekaa kwenye pete, hiyo umekaa kwenye tumbo, hiyo umekaa kwenye macho, na kuapisha toka, ninakutapisha. Kama umekaa tumboni, tapishwa kwa jina la Yesu. Ewe kizuizi ambacho unazuia, ambaye unazuia, ninakuamuru sahi, toka kwa moto. Natuma moto, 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 pite hapo hapo ulipo. Napenyesha moto, napitisha moto, moto wa jina la Yesu, moto kwa damu ya Yesu, toka kizuizi, achia sahi. Nakemea hiyo roho ya kipepo, ikatike, ikatike hizo kamba zilizokukamata ili usivuke, zikuachie. Ewe kamba katika, ewe kamba katika, ewe mauti katika, ewe mauti katika. Huko mwingine wakati huu umewekwa kwenye shimo, umewekwa kwenye bahari, umewekwa kwenye msitu. Ninakuita kwa huko uliko, nakata vizuizi vinavyozuia wewe kutoka, vinavyozuia wewe kupenya. Leo unatoka mwanangu, leo unatoka kwa jina la Yesu. Napenyesha moto, napenyesha nguvu. Ewe roho ya giza unayezuia mtu huyo asioe, unayezuia mtu huyo asiolewe, unayezuia asipate kazi, unayezuia asifaulu, unayezuia safari yake, unayezuia kazi yake, unayezuia wateja wake, unayezuia amani yake, unayemzuia bosi wake, unayezuia furaha yake, unayezuia usiku wake, unayeleta magomvi, unayeondoa amani, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Roho ya giza, roho ya ulevi, roho ya zinaa inayokataa wewe kutoka hapo, ninaiapisha kuachie. Roho ya tamaa ya giza, roho ya mauti inayokataa kutoka, roho ya magonjwa yanayokataa kutoka, leo yanachomoka, chomoka, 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 chomoka kwa moto. Yes, hapo hapo ulipo, nguvu inapita hiyo, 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 inapita, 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 inapita. Hizo madhabahu zinakatika, zinakatika. Ewe pepo, ewe pepo unayeleta wadudu, unayeleta magonjwa, unayeleta uharibifu, unayekula amani, unayekula uchumi, unayekula furaha, toka kwa jina la Yesu. Achia, achia mara moja. Ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka, achia mtu huyu, achia sahi. Nguvu ya Mungu inapita. Yes, I release the power. Naiachilia nguvu, naiachilia nguvu, naiachilia nguvu. Hiyo inapita, hiyo inapita. Hapo ulipo, ulipogusa, ulipoinua mkono, nguvu inapita, nguvu inapita. Yes, naona roho za giza zinaachia, roho za mikosi zinaachia, balaa zinaachia, vizuizi vya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu vinaondoka. Uko mtu mmoja sahi, utapata bubujiko la ajabu, utaenda kuomba kwa namna ya ajabu, maana uwepo wa Bwana uko mahali hapo, uko mahali hapo. Na kamata anga, ewe mkuu wa anga, unayezuiaga maombi ya mtu huyu wakati wa usiku ashindwe kuomba. Haya, achia, achia anga hilo, achia anga hilo, achia anga hilo. Roho ya magonjwa, roho ya uharibifu, roho ya kukata tamaa, roho ya uzito, roho ya giza, toka, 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 toka eneo alilogusa. Moto pite, moto pite hapo hapo, nguvu ya Mungu ipite. Ninaamuru uzima wa kiroho na wa kimwili uingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Nafuta kila taarifa mbaya kwako, isiwepo kila taarifa ya giza, kila kizuizi kilichokuwa kimezuia kwa muda mrefu, kilichokuwa kimeweka uzito ndani ya moyo wako, kilichokuwa nafanya watu wakuchukie, watu wakuone kwamba wewe hufai, watu wakusingizie, watu wakuonewe, ninakutoesha huko. Hiyo kizuizi naiondosha, kila maonezi ya kila namna yasiyo upande wako. Pokea kibali, pokea mipenyo, pokea nuru, pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ninakutabilia ukaende kuona badiliko baada ya maombi haya, ukamtukuze Mungu wa Israeli katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huenda kuna jambo la ushuhuda ambalo limetokea katikati ya maombi haya, na kama umesikia hali ya badiliko, rudia tena maombi haya, utaenda kuona namna ya ajabu sana katika maisha yako. Nitumie ushuhuda wako kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia kama uko mtu ambaye unasikia ndani unataka ujiunganishe na madhabahu kwa kumtolea Mungu sadaka ya ujenzi wa madhabahu, ujenzi wa kanisa ambao tunaendelea nao hapa Dar es Salaam, bado tuko kwenye ujenzi. Unapojitoa na kumjengea Mungu nyumba yake, Mungu hawezi kukusahau. Huko mwingine unasema kwamba mimi ninacho kidogo. Mbele za Mungu hakuna kitu kidogo. Ikiwa ndani unasikia kutoa, unasikia kumjengea Bwana, toa wakati ule ule unaosikia. Ukichelewa, adui shetani anaweza kaleta uharibifu. Injili ya Luka sura 21 mstari wa 2, Biblia inasema kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa ni mjane ambaye alikuwa na senti 2 tu, lakini alitoa kutoka ndani. Bwana Yesu alikaangalia akaona kwamba ile sadaka ni kubwa kuliko ya watu wengine wote, kwa sababu walitoa kwa moyo. Kwa hiyo moyo ni kitu muhimu sana, moyo kuseme, moyo kukubali. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye uko tayari, unaweza ukatoa kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako. Kama uko nchi Inahitaji maelekezo zaidi, basi wasiliana nami kwa namba hiyo ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.